Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni mosi 2023, siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema ACT Wazalendo yazinyoshia kidole shida kuu tano kwa wananchi. ACT Wazalendo yazinyoshia kidole shida kuu tano kwa wananchi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini ukurasa wa 3 huo bado kuna habari inayosema waangua kilio kwa Chongolo kisa mradi wa maji. Hao ni wananchi waangua kilio kwa Chongolo kisa mradi wa maji. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini hapa kuna habari picha ikimuonesha January Makamba akiwa bungeni kwa habari inayosema kwa heri giza. Huyu ni waziri nishati na madini, inayosema kwa heri giza. Dr. Mwinyi azindua kamati ya maridhiano kumaliza uhasama. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini serikali yataja sababu vichwa vya treni SGR kutofika nchini. Serikali yataja sababu vichwa vya treni SGR kutokufika nchini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa kuangazia kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe kwenye michezo na burudani, linaanza na habari inayosema wakongwe wamwagia sifa Mayele Yanga ikienda Algeria. Wakongwe wamwagia sifa Mayele Yanga ikienda Algeria. Wamfananisha na nyota wa zamani wa Taifa Stars, wataka wazawa kujifunza kwake. Uongozi wateua mashabiki waondoka nao. Wafanyabiashara wafananisha nyota wa zamani wa Taifa Stars, wataka wazawa kujifunza kwake. Uongozi wateua mashabiki waondoka nao. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe kwenye ulimwengu wa michezo. Simba yatakiwa kuwatafutia watu Kapombe na Zimbwe. Simba yatakiwa kuwatafutia watu Kapombe na kumradhi, Kapombe na Zimbwe. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa ndani wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania leo, na lenyewe kwenye habari zopewa kipaumbele inaanza linaandika habari Rais Samia abakiza vijiji 2191 umeme kufika nchi nzima. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4. Wanawake, Samia ni rais bora Afrika. Hao ni wanawake wasema Samia ni rais bora Afrika, wasitiza mashikamano kumuunga mkono. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Majaribio SGR kuanza Julai 2023. Majaribio SGR kuanza Julai 2023. Lakini kuna habari inayosema kadi za elektroniki CCM kutumika kama ATM. Kadi za kielektroniki CCM kutumika kama ATM. Mwinyi awapa majukumu CCM ACT Wazalendo. Mwinyi awapa majukumu CCM na ACT Wazalendo, azindua kamati ya maridhiano. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania leo. Lakini kuna habari inayosema Nungwi miongoni mwa fukwe 25 bora duniani. Nungwi miongoni mwa fukwe 25 bora duniani. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Tanzania leo, linaanza na habari inayosema kazi ipo Mayele ahidi makubwa Jumamosi. Kazi ipo Mayele ahidi makubwa Jumamosi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania leo. Lakini Matola Rweyemamu wapewa kazi maalum. Matola Rweyemamu wapewa kazi maalum. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Mgoi apewa fainali ya Al Ahly na Wydad. Mgoi apewa fainali ya Al Ahly na Wydad. Lakini Bellingham awa mchezaji bora Bundesliga.
Bellingham awa mchezaji bora Bundesliga. Lakini Galatasaray mabingwa Uturuki. Galatasaray mabingwa Uturuki, hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania leo. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania leo, kuna gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Hadija Ali, wazazi mnapaswa kulea watoto katika maadili ya Tanzania. Lakini Profesa Mbarawa ataka mwarobaini wa kutatua changamoto za barabara nchini. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Samia aendelea kuipaisha Tanzania kimataifa. Rais Samia aendelea kuipaisha Tanzania kimataifa. Ndege mpya mizigo kutua rasmi tarehe 3 mwezi huu. Ni mwendelezo wa jitihada zake katika kufungua fursa sekta ya biashara. Sekta ya uchukuzi yaendelea kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji kwa kasi ya ajabu. Huyu ni Rais Samia Suluhu. Serikali kusambaza mitungi ya gesi vijijini. Serikali kusambaza mitungi ya gesi vijijini kupitia REA itatekeleza mradi wa utoaji ruzuku wa mitungi ya gesi, majiko na vifaa vyake. Mitungi ipatavyo 200,000 itatolewa kwa wananchi pamoja na mifumo ya kupikia kwa gesi asili. Hiyo ni gazeti lako la Wamachinga. Lakini tukiachana kurasa za mbele za gazeti la Wamachinga, tuangalie kurasa za michezo. Kwenye kurasa za nyuma za Machinga linaanza na habari inayosema Chivaviro akataa shilingi milioni 300 za Waarabu, akubali kutua Yanga. Chivaviro akataa shilingi milioni 300 za Waarabu, akubali kutua Yanga. Ili gazeti lako la Wamachinga. Lakini bado kuna habari inayosema Tanzania kukipiga na Kongo kufuzu Olimpiki ya wanawake. Tanzania kukipiga na Kongo kufuzu Olimpiki ya wanawake 2024. Matola ateuliwa kuwa kocha mkuu wa timu za vijana Simba. Matola ateuliwa kuwa kocha mkuu wa timu za vijana Simba. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Machinga kwenye kurasa za michezo, sasa tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari inaanza na habari inayosema Waziri Makamba abadili upepo wizara ya nishati. Waziri Makamba abadili upepo wizara ya nishati. Lakini Rais Mwinyi awapasha wapotoshaji utekelezaji wa miradi ya Zanzibar. Rais Mwinyi awapasha upotoshaji utekelezaji wa miradi ya Zanzibar. Awajibu wanaokosoa mfumo wa ununuzi fedha za ujenzi wa barabara na kiwanja cha Sheikh Amri Abeid. Asema kwa upande wake manunuzi utaratibu wa single source hauna shida kwa sababu upo kisheria. Agoma kujibu hoja za kipuuzi na za uongo zinazosambazwa na baadhi ya wanasiasa kwa maslahi yao binafsi. Huyo ni Waziri Mwinyi awapasha wapotoshaji. Lakini bado kuna habari inayosema Chongoro amtaka Aweso kufika haraka Kilolo, mradi wa maji umekwama. Lakini ACT Wazalendo wataja mambo matano yanayochochea ugumu wa maisha. ACT Wazalendo yataja mambo matano yanayochochea ugumu wa maisha. Lakini kwenye kurasa za mbele za gazeti la Mwanahabari bado kuna habari inayosema ndege mpya ya mizigo kutua tarehe 3 mwezi huu. Ndege mpya ya mizigo kutua tarehe 3 mwezi huu. Hili ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini tuangazie gazeti hili la Mwanahabari kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani. Linaanza na habari inayosema kocha USM Alger aliye na mayele ahofia marudiano Algeria. Kocha USM Alger aliye na mayele ahofia marudiano Algeria. Lakini Chivaviro akili kutua Jangwani, Waarabu wagonga mwamba. Huyo ni nyota wa Marumo Gallants akili kutua Jangwani na Waarabu wagonga mwamba. Lakini Ngoi kuwa kamishna wa mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Ngoi kuwa kamishna wa mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, sasa tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema serikali yafafanua ujio ndege ya mizigo ya ATCL. Bosi Rahko aachiwa huru kesi ya hujumu uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Lakini Dr. Mwinyi ataka umoja wa maridhiano vidumu Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini nishati yaja na vipaumbele 14. Hiyo ni Wizara ya Nishati na Madini yaja na vipengele 14, trilioni 2.9 kutekeleza miradi vitongoji 36,101 kufikia kufikiwa na umeme. Hivyo ni vitongoji 36,101 kufikiwa na umeme. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3. Serikali yataja sababu kuchelewa majaribio ya SGR. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lumbanga tusiogope mapya kwenye katiba. Lumbanga tusiogope mapya kwenye katiba. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Shilole kuwapa wajawazito doti 1000 za kanga. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 21. Yanga yaenda Algeria kibabe. Yanga yaenda Algeria kibabe. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti lako la Habari Leo, sasa tuangazie gazeti lako la Majira, na lenyewe linatuhabarisha nini kwenye ukurasa za mbele. Gazeti la Majira linaanza na habari inayosema Rais Mwinyi asisitiza maridhiano CCM na ACT Wazalendo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inasema yajayo yanapendeza Wizara ya Nishati. Januari yatangaza vijiji vyote kupata umeme. Bwawa la Nyerere kumenoga, asema rekodi imevunjwa mara 8 mwaka huu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini aliyedaiwa kumtoboa macho kung'oa jino mkewe kwa plaizi kizimbani. Aliyedaiwa kumtoboa macho na kumng'oa jino mkewe kwa plaizi kizimbani. Hiyo ni habari endelea kwenye kurasa za ndani za gazeti la Majira. Lakini Chongolo atoa siku 10 kwa waziri Aweso. Chongolo atoa siku 10 kwa waziri Aweso. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili. Lakini madedi wasiofikia malengo kitanzini. Madedi wasiofikia malengo kitanzini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini kuachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Imani. Kwenye gazeti la Imani linaanza na habari inayosema mahujaji waanza kutua Madina. Mahujaji waanza kutua Madina. Historia ya ibada ya hija, zijue faida za ibada ya hija, sababu kuwepo miezi mitakatifu, tujitahidi katika msimu ya kheri. Ndani ya gazeti lako la Imani kuna habari inayosema historia ya ibada ya hija, zijue faida za ibada ya hija. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Wanazuoni shinikizo halitabiliki msimamo wa Uislamu na LGBTQ. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Imani. Lakini motisha gani inamhamasisha mwanao? Motisha gani inamhamasisha mwanao? Ikulu Chamwino yazinduliwa rekodi zikiwekwa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Imani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Imani ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usiku mwema, kwaherini na asubuhi.